Solidarity forever.
Siku chache tu baada ya wadau wa elimu kukashifu vikali matamshi ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu ya kuwa mgao wa fedha kwa vyuo vikuu utasitishwa.
Then why are Kenyans wasting taxpayers' money on this presidential working party on education reforms when the Ministry of Education has taken a position?
Sasa Waziri Machogu amekanusha madai hayo akisema nia yake ilikuwa kuwashauri wasimamizi wa vyuo vikuu vya umma kutafuta njia tofauti za mapato.
Nobody ever said, I repeat it here, that university funds are going to be done away with. No.
Nao viongozi wa upinzani pia walikuwa katika mstari wa mbele kutetea haki za wanafunzi.
The funding that is going to the universities is so menial, it's not even enough. Our lecturers cannot do research.
Hata hivyo, Waziri Machogu amesisitiza kuwa serikali ina kila nia ya kusaidia vyuo vikuu vya umma. Waziri wa elimu amesema kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 50 kwa elimu ya juu. Isitoshe, serikali pia imetenga bilioni 15.8 kwa ajili ya utoaji mikopo kupitia HELB.
Nobody is interfering with that money. Even the cost cutting measures that are being undertaken with other sectors of the economy. For education, all the funds as allocated by Parliament are ring fenced.
Hata hivyo, maoni ya wanafunzi wengi wa vyuo vikuu ni kuwa fedha walizotengewa hazitoshi.
Ruto's government should also give the universities money, yani wawaongeze hizo pesa kwa sababu ziko kidogo.
Na itakuwa vigumu sana kama serikali itaachia jukumu university kujishughulisha katika kulipa hiyo fees yote, na wazazi wengine hawana huo uwezo. Yaani ningeomba tu kwa huruma watusaidie kama si wanafunzi, ili masomo yetu yanufaike vyema na sisi tuweze tukafaulu.
Kwa sasa deni la vyuo vikuu vya umma ni takriban shilingi bilioni 56.1.
Comrades, wisdom. Wisdom. Comrades, direction. Direction.
Harriet Chimea, Runinga ya K24.